Bondia wa ngumi za kulipwa Oleksandr Usyk amejitolea kumsaidia mpinzani wake Anthony Joshua katika pambano lake lijalo. Usyk ambaye ni raia wa Ukraine alimpiga Joshua katika mapambano mawili ya mfululizo ya uzito wa juu, lakini yuko tayari kuja nchini Uingereza kumsaidia Joshua katika mazoezi yake. Promota wa Alexander anayefahamika kwa jina la Alexander Krassyuk aliambia Sky Sports kwamba Usyk alisema akihitajika anaweza kuja kumpa sapoti kadhaa kwa ushauri pia. Kumbuka mara tu baada ya pambano hilo la mwisho kati ya Anthony Joshua na Oleksandr Usyk, Usyk alimtaka Tyson Fury apambane naye katika pambano la uzito wa juu, lakini taarifa baadaye zikatoka kwamba Usyk hataki tena kupigana ngumi mwaka huu, yani labda mwaka ujao, na hilo likamfungua milango Tyson Fury kumtaka Anthony Joshua katika pambano lao lijalo la uzani wa juu litakofanyika huko Uingereza. Tyson Fury alimpa Anthony Joshua fursa na timu yake ya usimamizi, ambapo siku ya jana Jumanne walitangaza kwamba wamekubali masharti ya pambano hilo litakowezekana kupigwa Desemba 3. Timu ya raia huyo wa Ukraine pia ameiambia Sky Sports kwamba Usyk atakuwa tayari kumsaidia Joshua kujiandaa na pambano lake lijalo, ingawa huenda pambano hilo likawa dhidi ya Tyson Fury. Hiyo itakuwa ni hali mpya kwa Anthony Joshua kwa kufanya mazoezi na Oleksandr Usyk, na kwa sasa inaripotiwa wawili hao, yani Anthony Joshua pamoja na Oleksandr Usyk, wana uhusiano mzuri, ingawa Anthony Joshua alikasirika mara baada ya kupoteza kwake hivi karibuni dhidi ya Oleksandr Usyk. Kitendo kile kilizungumzwa sana, lakini Usyk mwenyewe hajakasirika na anasema kwake yuko sawa tu. Nini mtazamo wako juu ya taarifa hii, Oleksandr Usyk kujitolea kumsaidia mpinzani wake katika pambano lililopita Anthony Joshua katika pambano lake lijalo? Tujajiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika Facebook, Instagram na Twitter page zetu. Na pia kwa sasa tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika sehemu ya maelezo hapo chini au kutufuata katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz, kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tutakupa mawasiliano na tutawasiliana na wewe kujua bei zetu ni bei nafuu zaidi. Utaweza kutangaza nasi hapa kwa bei nafuu zaidi hapa hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.